Kikubwa nimekuja kutembea na kuona. Naifahamu DDC kwenye makaratasi. Kwa hiyo angalau officially ni kuja kuona. Lakini nafahamu pia kwamba maana ya DDC wengi mnaifahamu. Dar es Salaam Development Corporation kama shirika la maendeleo la mkoa wa Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yupo hapa, katibu tawala wa mkoa yuko hapa, na wilaya zake zote katika mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa wilaya mmoja yuko hapa. Kwa hiyo msisitizo wangu mkubwa kwa halmashauri ya Ilala, mawasiliano yote yanapofanyika, kumekuwa kuna makosa makubwa ya kufanya mawasiliano na wizara na kubypass ofisi ya mkuu wa mkoa au ya mtendaji ambaye ni katibu tawala. Na nadhani nimeona baadhi ya mawasiliano mliyoyafanya siku za nyuma yaligonga mwamba kwamba mpaka ridhaa itoke kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, sababu ndiko haswa ambako mambo yote yanafanyika. Na hili tumekuwa tukisisitiza mara kwa mara kwamba wizara ndiyo kaka yetu katika utumishi, na sisi bosi wetu kiwizara anaitwa ndugu Mohamed Mchengerwa ambaye ndiye waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI. Mimi kama mkuu wa mkoa nawasiliana naye moja kwa moja kwa maandishi, lakini tukifuata protocol hata katibu tawala wa mkoa naye hawasiliani na waziri moja kwa moja, anawasiliana na katibu mkuu wa wizara moja kwa moja kwa maandishi. Kama tu ambavyo mtendaji wa DDC unapaswa pia kuwasiliana na mkurugenzi, mkurugenzi kuwasiliana na mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya naye anapandisha chain ya communication vile vile. Lengo ni kuleta common understanding kwenye kila stage na kila hatua ya utumishi wetu. Pale ofisini kwangu, katibu tawala wangu wa mkoa anafahamu. Mtu akija kuwasiliana na mimi moja kwa moja, namwambia nenda kwa katibu tawala wa mkoa. Lengo ni kwamba sitaki mambo yote yanifikie kama katibu tawala wa mkoa bado hajayachuja na kuweza kuona kama yana msingi au namna gani. Lakini jambo la pili kubwa ni kwamba DDC ni shirika tulilolirithi, ni la muda mrefu. Kama Mwalimu Nyerere angeweza kuamka leo, moja ya vitu ambavyo angependezwa kuendelea kuvisikia na kuviona ni pamoja pia na DDC. Suala kujiuliza tunalirithi likiwa katika hali gani na tuko tayari kwa namna gani kuliendeleza. Ninyi pia watumishi wa DDC nadhani pia mnafahamu, lakini mkuu wa wilaya pia nadhani unafahamu kwamba kama tungelikuwa tuna moyo wa muda mrefu wa kuweza kutransform DDC, pengine leo isingalikuwa hivi ilivyo. Kwa hiyo kuna mahali tunakiri kwamba tumekwama, tulikuwa kwenye matope na sasa lazima tujikwamue. Lakini jambo la tatu, shirika hili Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania analitazama kwa macho saba, na alinituma niweze kuunda kamati maalum ili iweze kuchunguza vizuri mwenendo, performance, bodi, watumishi, mapato, tija na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo tulitengeneza timu ndogo iliyoshirikisha almost halmashauri zote za wataalamu, wakiwepo wanasheria, wakiwepo wakurugenzi, ili kuweza kuangalia tija ya shirika kwa upana wake. Sasa na sisi tumekwisha mtumia Mheshimiwa Rais mapendekezo yetu, lakini tumeshamtumia pia Mheshimiwa Rais kuhusu tija kwa ujumla wake. Na kwa ujumla nafikiri yeye sasa ndio ana mamlaka makubwa kisheria kuweza sasa kufanya decision yoyote ambayo inaweza kuwa ni decision chanya kwa mustakabali mzuri wa shirika letu. Lakini jambo la nne, mtakumbuka kwamba moja ya strategy pia iliyopo katika nchi ni kuhamasisha wadau wa private sector waweze kupartner na public sector katika uendeshaji wa miradi. Na moja pia ya modal ambayo pia imekwisha tumika ama itatumika ni pamoja pia na uwekezaji unaokusudiwa katika jengo hili. Uwekezaji ambao kwa muda mrefu nyewe mnafahamu ulishaanza muda mrefu, Mheshimiwa DC unafahamu. Na kwa mantikio naweza nikakiri kwamba tuko mwishoni mwa taratibu zile zote, taratibu ambazo zinaruhusu mikono kutoka private sector iweze kuinject fund kwenye public sector Na baadaye jengo hili ama mradi huu uweze kuendeshwa kwa PPP, kwa maana ya private public partnership, ili tuweze sasa kushirikiana kwa pamoja na kuwe na tija. Lakini jambo kubwa ni kwamba eneo kama hili ni potential. Na kama ni potential, maeneo mengi katika dunia, mara nyingi maeneo ya kiuwekezaji ambayo yanahitaji pesa nyingi huwa duniani kote wanashirikisha private sector. Na kwenye nchi zingine duniani hata barabara walishaacha kujenga kama serikali. Barabara nyingi pia zinajengwa na private sector, na private sector inatoza kwa watumiaji wa barabara hizo. Kwa hiyo kama unatumia, unataka kwenda Masaki, unataka kupita daraja Senda Bridge au unataka kupita daraja la Tanzanite, unatozwa fedha, na fedha hiyo inakuwa kwenye ushirikiano wa kiubia kati ya serikali na private sector. Na kwa mantikio hapa kwetu, nyakati hizo zitakapokuwa zimetimia vizuri, nikupongeze pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa namna ambavyo pia umekuwa ukiwasiliana na wananchi wa hapa kwamba no way, lazima uwekezaji ufanyike. Na katika hilo sitapenda kuona kuna makelele ya kiharakati katika jengo hili. Jengo hili la serikali, DDC. Kwa makelele ya kiharakati sitapenda kuyasikia. Mara nyingi nimekuwa nikisema kwamba wapo watu wakiamka asubuhi hupenda kujikuna. Kujikuna ndio kazi wanayoamka nayo. Kwa hiyo ukiwaongezea maji yale ya polisi yanayowasha, bado jana unakuwa hujawapa adhabu, kwa sababu ndio watajikuna zaidi kama kazi yao ya msingi. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, tusifike huko. Lakini natamani kuona kwamba jengo hili linakwisha na linaanza uwekezaji wake, watu wakae tayari kwamba litakapokuwa limeboreshwa vizuri, basi watapata nafasi ya kufanya biashara vizuri. Kwa mantikio kwamba uweze kukitandika kitanda ukiwa juu ya kitanda, lazima ushuke ili shuka jipya liingie. Ukisha kuwa pale pale kitandani utakuwa unatandika robo, unahamia tena huku robo, huku limetanduka. Kwa lazima jengo zima lishuke ili ramani mpya iweze kuweza kuingizwa hapa. Na jambo la tano, ramani zote kwa ujumla wake katika jengo hili, pamoja na kwamba ni private sector vis-a-vis public sector, lazima ziwe na tija kwa maana ya win-win na sio win-lose. Win-win. Si serikali tupate, lakini private sector pia tupate. Na jambo la sita, katika michakato yote hii huwa ina sarakasi, ina komfu, ina sarakasi na ina michezo kina kingwendu ndani yake. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nafikiri katika wilaya yako tuendelee kusimamia haya. Wakati mwingine huwa tunadhani watu wa huku chini ndio wanaopiga kelele, lakini kumbe makelele yanapigwa na sisi wenyewe watumishi. Kwa hilo lazima tulione vizuri sana. Wawekezaji wana mpango mzuri wa kuwekeza, lakini na sisi tuna mpango mzuri sana pia wa kula kutoka kwa wawekezaji. Sasa kula kutoka kwa wawekezaji kuna cost mambo makubwa mawili. Tunaweza tukakosti kwa kuto kupata kitu kizuri kwenye shirika letu. Tunaweza maana yake tuka compromise kwa sababu tulishakula vya watu, na vya watu vikishaliwa huna tena moral authority ya kuweza kufanya jambo lolote. Kwa hiyo hata kama jengo litatoa frame 1000, kwa kuwa tumeshakula vya watu, hautakuwa na hiyo moral authority hata ya kuthibitisha ziko 1000 au ziko 200. Kwa ukiambiwa ziko 200 utasema sawa sawa fande, tuendelee, kwa kuwa ulishakula vya watu. Vya watu ni vitamu, lakini vingi havijawafikisha watu mahali popote. Mimi mkuu wa mkoa naweza nikampromise mtu kwamba pale utachukua, lakini kabla saa zijafika rais akaniondoa, akanitengua, na akaja mkuu wa mkoa mwingine na akakanyagia kiatu, na huo uwezekano usifanyike. Mkuu wa wilaya the same, rasi the same, mwanasheria the same, afisa manunuzi the same, na mtu mwingine the same, ndugu yangu wa DDC the same. Kwa hiyo hebu tutangulize falsafa ya utumishi kwanza kabla mambo mengine yote hayajawa. Ingawa imekuwa ni ngumu, mimi kama mkuu wa mkoa napata mengi. Siku hizi watu wamekosa aibu, hawana haya. Utakuwa na shingapi tufanye hivi? Tumekosa haya na tumekosa haya kweli kweli. Sasa sijui kama ndio Mheshimiwa Rais anatutuma twende huko. Hata hapa tunajua sarakasi zake zilizofanyika hapa ni sarakasi nzito. Sarakasi za binua mgongo, binua tumbo, lalia nywele, basi zote ni sarakasi. Lakini na wote tuliofanya haya tupo humu humu. Na tupo humu humu tukiwa na watumishi hapa hapa. Sasa mimi nipo kama mtumishi pia wa kawaida, lakini nisingependa mtu apite kwenye 18 za kutuharibia mradi. Na Fahamu pia vitu vingi, vitu vingi sana. Sitaki kuja kuvisema kimoja kimoja. Lakini katibu tawala wa mkoa nimekwisha kuelekeza kwamba tafuta muda tukae kikao cha ndani, indoor meeting, ambayo kule sasa nitaweka vitu vyote mezani kabla tukuanza mradi huo. Indoor meeting ambayo itahusisha management ya wilaya ya Ilala kwa maana DC, lakini zaidi pia kwa maana ya halmashauri, mkurugenzi pamoja na watu wa manunuzi pamoja na wanasheria, halafu pamoja na kinachoitwa bodi. Kwa hiyo pote huko nitakuja kueleza vitu in detail kimoja kimoja, ambacho ninaamini watu wote, Mheshimiwa DC, wote tutakubaliana hapo ndani, alafu ndio tutatoka nje kwamba wewe umekaza macho lakini ulifanya hivi, wewe ulifanya hivi lakini umefanya hivi. Wote nitawapa kila mmoja cha kwake, alafu tutatoka kwenye stage ya pili tuweze kuboresha mradi. Tukiharibu miradi hii, mimi ndio mkuu wa mkoa, huyu ndio katibu tawala, huyu ndio mkuu wa wilaya. Kwa hiyo hakuna mchawi atatoka mbinguni kuja kuambiwa mradi ule waliharibu wa malaika wa mbinguni au waliharibu wakazi wa sayari ya Jupiter. Lazima ukweli utakuwa ni ule ule kwamba sisi ndio tulio haribu na tulikuwa tuna macho ya kuona kwamba tumeharibu wenyewe. Kwa hiyo nimeona nipite hapa niwaambie tu kwamba sasa tuko mwishoni. Na tutakapokuwa mwishoni manake Kiswahili ni kile kile cha wenzetu, kuwa psychologically prepared ili mambo mengine yote yaweze kuendelea. Na tutakapokuwa tumeboresha vizuri, manake nyewe mnafahamu. Moja, azma pia Mheshimiwa Rais jicho lake kubwa anatazama mambo makubwa mawili: DDC na shirika la masoko Kariakoo. Bado kwenye Kiswahili cha Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba kuna kazi inafanyika, lakini bado hajaelewa vizuri. Hajaelewa vizuri. Najua hajaelewa kwa nini? Hajaelewa kwa sababu ya tija. Kama kuna tija, maana Kiswahili hiki ni chepesi kwako kueleweka. Lakini hajaelewa vizuri kwa sababu ya tija. Kwa hiyo mtu wa DDC lazima tujue kwamba transformation tunazokusudia kuzifanya lazima ziwe zina tija, ili Mheshimiwa Rais wetu aweze kuona tija na ndio aweze kufahamu maana halisi ya DDC. Kule Mabwepande ambako kuna viwanja vyetu vya shirika, ni muhimu kwa haraka sana tulishughulikie hilo. Lakini isema lazima fedha zote zitakazokusanyia viwanja ziingie kwenye akaunti maalum ambayo wewe mtendaji wa DDC hautakuwa na access nazo, wala bodi haitakuwa na access nazo, bali zitakuwa kwenye akaunti maalum mpaka miradi hii yote, mpaka utaratibu mzuri utakapokuwa umefanyika, ili tujue sasa zinakwenda kufanya nini na zinaleta historia ipi ya kutunza kitu gani. Kwa tulisema hivyo kwa sababu isije sasa tukasema viwanja vinauzwa tukajikuta paka yuko chumbani. Tukimuuliza paka anasema kuna panya nimemuona kumfukuza. Hapana. Kwa hiyo wote sisi lazima tujue kwamba lazima tuweke vitu katika ulinzi wake vizuri, ili paka abaki kuwa paka na panya abaki kuwa panya, lakini asiwepo kwenye eneo linaloitwa DDC. Tunajua vurugu ya paka na panya wakikutana kwa pamoja nini kinatokea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza ni kushukuru wewe binafsi mkuu wa mkoa kwa kuchukua muda wako kuja kupitia miradi yetu ya DDC. Ni kweli kama unavyosema, DDC ni shirika ambalo limeanzishwa miaka mingi iliyopita kwa azma ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akiwa na maana kubwa kabisa. Miradi hii haikuwa mmoja au haikuwa michache, ilikuwa miradi, mashirika mengi yameanzishwa, na sasa haya yaliyobaki machache kama ambavyo umeagiza mkuu wa mkoa, tunataraji kwamba yasonge mbele ili azma ya mwenzetu aliyoiweka kule nyuma hiyo imetimia. Shirika hili eneo ambalo unalisema mkuu, lina wafanyabiashara 130, 10 wakiwemo humu na benki moja. Kwa hiyo 9 ni vyumba vya wafanyabiashara moja moja. Pamoja na sisi tunafanya kama ofisi, lakini kuna watu ambao wamepanga huko ndani 9. Lakini kule kuna watu 120 kwa maana ya maduka yanayozunguka lile eneo, baa za ndani na vigori inafika 120. Kwa hiyo hao kwa ujumla kwa mwaka walikuwa wanakusanya bilioni 1.9. Lakini sasa tunakusudia jengo hili libomolewe kuanzia hapa mpaka mwisho, kwa maana ufanyike uwekezaji mkubwa wenye kuleta tija. Na uwekezaji huo utakapokamilika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunategemea kuwa na maduka yasiyopungua 400. Maana yake kutoka watu 130 ambao wanafanya kazi humu waliochukua mikataba itafikia watu 400 na kidogo. Na kwa kawaida kwenye duka moja almost linaajiri watu watatu na kuzidi. Kwa hiyo maana yake ukiongelea maduka hayo 400 yakiisha, tunategemea kupata ajira zinazofikia 1200.
Na zaidi kwenye hili eneo. Lakini pia hii kama shirika la DDC lina magari matano. Vile vile shirika la DDC lina eneo ambalo umesema inawezekana kabisa baadaye likatumika kama ofisi ya mkuu wa mkoa, DDC Magomeni Kondoa. Lile eneo tumelipiga fence na ni eneo zuri, liko center Dar es Salaam kama ambavyo umeongea. Lakini shirika hili la DDC pia lina eneo Mlimani City. Lile eneo limepigwa fence na kwa pembeni pia kuna kigorofa kimoja ambacho kina maduka 10, kwa maana maduka 8 8, moja iko katikati na ukumbi pia wa juu. Pale nako kunaingiza fedha, lakini sisi matarajio yetu tukipata fedha hivi karibuni tukawekeza pale DDC, ile eneo very potential na liko very demanding. Bahati nzuri mkurugenzi wa jiji alienda pale na mtaalamu mshauri wa anayeshirikisha TAMISEMI na Benki ya Dunia, ameliona lile eneo akasema kwa kweli lile eneo ni zuri, kinachotakiwa tu ni uwekezaji. Lakini pia kama ambavyo umetangulia kusema mkuu wa mkoa, tuna eneo la Mabwepande. Eneo lile lilikuwa na ekari 5,000, tumeshapima kama nusu kidogo ya eneo hilo. Lina viwanja visivyovamiwa 605 ambavyo tunahitaji kuviuza. Hivyo vikiuzwa vina takriban kama bilioni 8 na point. Lakini kuna viwanja ambavyo vimevamiwa kama 1800. Na kwa maelekezo yako na maelekezo ya kiongozi hapa Mheshimiwa DC, viwanja vile ambavyo vimevamiwa na watu wamejenga nyumba zao mle, tumekubali kuvihalalisha kwa kuwatoza shilingi 3,000. Lile eneo lilo viwanja 605 tumeshafanya kikao cha mwisho na wenzetu wa Kinondoni wiki iliyopita, tukakubaliana kwamba wakimalizia kuweka twende kwa kamishna sasa aturuhusu tuvitangaze viuzwe, na tukiuza tunaamini shirika litapata fedha ya kutosha ambayo sasa itatusaidia kwenye kuwekeza. Lakini pia shirika lina eneo la Papu Garage. Eneo lile lina ghorofa moja na magodauni mawili. Kwa mwezi tunakusanya milioni 25 kwenye lile eneo. Lakini pia shirika lina eneo la Magindu. Shamba lilikuwa na hekari 10,000. Kwa bahati mbaya Mlandizi, ambako sasa hivi yuko wilaya ya halmashauri ya Kibaha.
Mhandisi,
Kwa bahati mbaya kule nyuma tulifanya kosa kidogo, hatukupata hati. Na tuliweza kufanya uwekezaji mdogo mdogo mle ndani kuchimba mabwawa kwa maombi ya wale wanakijiji ili tufanye uwekezaji. Sasa baada ya uanzishaji wa vijiji kwenye mpango wao wa matumizi bora ya ardhi, kijiji kile cha Magindu kiliwapa eneo lile lenye mabwawa watu wa Mamasai. Kwa hiyo sisi tukawa hatuna nguvu ya kwenda pale na kufanya chochote. Lakini tulikaa kama management tukawafuata kile kijiji cha Magindu, tukamhusisha na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Wale wananchi wakakubali kwa dhati kabisa kutupa eneo lenye ukubwa hekta 1000, ekari 1600. Na tumeshalipima kupitia wataalamu wa jiji, na hivi juzi tulienda kule tukakabidhi kijiji cha Magindu waweke mkuza kwa ajili ya kuomba hati. Kwa hiyo na wale wanakijiji wamekubali kwamba wataweka mkuza hilo eneo ili tupate hati sasa, ili uwekezaji wetu uwe kwenye sehemu halali.
kilomita ngapi kutoka barabarani?
Tunapakana na reli ya mwendo kasi
Kilomita ngapi almost kutoka barabarani? Kutoka barabara kuu.
kutoka kilomita 22 kutoka Chalinze pale kilomita 22, lakini pia kwenye pointi ya mwisho tunakuwa tunaiona Kwala kama watu wanavyoangalia Magomeni huku Jangwani, tunakuwa tunaiona Kwala hivi. Lakini isitoshe eneo ambalo Chalinze watajenga reli ya mwendo kasi nani station ya mwendo kasi liko ubavuni mwa eneo letu. Kwa hiyo tumepakana na hiyo reli ya mwendo kasi, ile fence ile inapopita eneo lote liko na sisi tupo kwenye hilo eneo. Kwa hiyo tukiwa kule na wiki iliyopita tulipeleka pia na bodi ya ukurugenzi waende wakaone lile eneo ambalo sasa tumelipata. Na bahati nzuri tulitoa maombi kwa vijiji viwili ambavyo vinapakana kijiji cha Magindu, na wao wakasema andikeni barua rasmi mlete, tutawaongezea maeneo kulingana na wanakijiji tutakapokubaliana nao. Tushukuru kijiji kimoja kati ya vile viwili wameshasema wananchi wamekubali, wanaomba sisi management ya DDC tuende pale tukakutane nao ili watuongezee eneo. Tunategemea hata kile kijiji cha tatu na chenyewe kinaweza kikatoa nafasi. Na bahati nzuri serikali sasa imeshaanza kufanya uwekezaji kule Kwala ambako ni karibu kabisa na eneo ambalo tunalo sisi. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa lile eneo pale nalo litaleta tija kwa DDC. Labda kwa hapa nyuma wakati nakuja mimi nimeingia hapa DDC mwezi wa 9. Ishu kubwa ambayo nilikuta kwanza kulikuwa na madeni ambayo watu wengi walikuwa na madeni hawawezi kulipa, waliokuwa wanapanga panga huko. Tumejitahidi kufanya kadri tunavyoweza, wale watifu wameshalipa. Lakini kwenye wengi pana mengi, kuna baadhi sio watifu. Kuna ambao tumewapeleka mahakamani na Mahakama imesha rule out karibia watatu wanapaswa kutulipa. Lakini nimefikiria kitu kingine cha ziada, tumpe wakala wa kusanya madeni ya serikali atukusanyie yale madeni, kwa sababu ni fedha nyingi kiasi ambazo kwa DDC kwa kuwa tunahitaji pesa kwa ajili ya uwekezaji, kuzipata zitasaidia kwenye jambo lolote lile ambalo ni muhimu kwetu. Kwa maeneo mengine mkuu, nafikiri tulikuwa na shida pia watumishi, tuliomba jiji wakatuongezea, kuna watumishi kama wanne wametoka jiji. Kuna mwanasheria tumeletewa afisa ugavi, tumeletewa na afisa utumishi, lakini tumeletewa mtu wa masijara, tumeongezewa na eneo la udhibiti mafuta TO. Kwa hiyo kwa kiasi fulani tunashukuru kupitia maelekezo yako. Baada ya kusoma hivyo, naomba mkuu nihitimishe kwa hiyo, asante.